Karibu sana katika studio za Blessed Hope FM 98.1 Geita.
Amen. Asante mtangazaji, Mungu akubariki sana.
Amen.
Tumeshafika kwenye kipindi kizuri kabisa cha Kuna Uzima Katika Neno la Mungu.
Amen.
Kipindi cha Kuna Uzima Katika Neno la Mungu. Nikukaribishe pia mtazamaji, mfuatiliaji, msikilizaji kwa kupitia redio yetu ipendwa Blessed Hope FM 98.1 ya hapa Geita. Na kwa majina yangu ni yale yale, Askofu Daktari Robert Ngai, ni mchungaji wa kanisa la AGGCI, lakini pia ni katibu mkuu wa makanisa yetu ya AGGCI. Na huduma yangu ilipo ama kanisa ninalolisimamia kulichunga liko hapa Geita mjini, mtaa wa Kivukoni alimaarufu Katundu, jirani kabisa na soko la Mbagala. Na kesho tutakuwa na ibada nzuri, ibada ya neno la Mungu, ibada ya mafundisho yaliyo hai, na zaidi ya yote tutakuwa na kipindi cha maombi na maombezi kwa wahitaji wote. Wengi wanaofika, Mungu amekuwa akiwahudumia, akiwafungua na kuwaweka huru. Msikilizaji mpendwa, popote pale ulipo, nikukaribishe karibu. Na namba za huduma ambazo utanipata ni 0787 87 32 31. Narudia 0787 87 tena 3231. Lakini unaweza ukapiga ama ukanitafuta kwa namba ya 0769 73 76 76, 0769 73 76 76. Nikukaribishe karibu kabisa. Karibu tuanze sasa kipindi chetu katika jina takatifu la Yesu Kristo. Na kwa siku ya leo tupate neno la msingi kutoka kitabu cha Hesabu sura ile ya 21 mstari wa kwanza mpaka ule wa 9. Kitabu cha Hesabu sura 21 mstari wa kwanza mpaka ule wa 9. Maandiko matakatifu yanasema, na Mkanaani mfalme wa Aradi aliyeketi upande wa Negebu alisikia habari ya kuwa Israeli alikuja kwa njia ya Atharim. Basi akapigana na Israeli na watu kadha wa kadha miongoni mwao akawateka mateka. Basi Israeli akaweka nadhiri kwa Bwana akasema, kama wewe utawatia watu hawa mikononi mwangu, kweli ndipo mimi nitaiharibu miji yao kabisa. Bwana akaisikia sauti ya Israeli, akawatia Wakanaani mikononi mwao, nao wakawaharibu na wao na miji yao kabisa. Na jina la mahali hapo likaitwa Horma. Wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edomu. Watu wakafa moyo kwa sababu ya njia ile. Watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu. Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma watu wengi wakafa. Watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu na wewe. Utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa. Basi Musa akawaombea watu. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka wa shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi. Musa akafanya nyoka wa shaba akaiweka juu ya mti. Basi ikiwa nyoka amemuuma mtu, alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi.
Baba, libariki neno hili, lifanyike baraka na afya katika roho zetu, nafsi na mili pia, kwa jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Penzi msikilizaji, mfuatiliaji wa kipindi hiki cha Kuna Uzima Katika Neno, kama tulivyosoma maandiko matakatifu kutoka kitabu cha Hesabu sura 21 mstari wa kwanza mpaka ule wa 9. Biblia inaelezea habari ya safari ya wana wa Israeli, vile walivyotoka katika nchi ya Misri. Mungu akawapigania, akawavusha bahari ya Shamu, wakaendelea na mengine mengi alivyowapigania na kuwatetea. Walishinda na zaidi ya kushinda, mambo mengi yakawa heri kwao. Ni huyo huyo Mungu aliyeweza kuwatokezea maji katika mwamba jangwani. Ni huyo huyo Mungu aliyeweza kualisha mkate wa mana jangwani. Asubuhi na mapema alipoamka, kila mmoja aliweza kuchukua kile chakula ambacho Mungu alikishusha kadiri ya ulaji wa mtu ama familia. Mungu wetu ni Mungu mwema, ni Mungu wa fadhili, ni Mungu wa haki, ni Mungu wa wote wenye mwili. Bwana Yesu na apewe sifa. Nataka kufundisha nini usiku wa leo? Maombi ya kuahirisha mipango ya adui katika maisha yako au katika maisha ya watu. Maombi ya kuahirisha mipango ya adui katika maisha ya watu. Baada ya kutoka Misri na kuendelea na safari kuelekea nchi ya ahadi, walifika eneo la Negebu, na tazama, mfalme wa lile eneo akasikia habari ya safari ya wana wa Israeli kuelekea nchi ya ahadi, nchi ya Kanaani, kama vile Mungu alivyoweza kuwaahidia ama kwa kusudia. Mfalme huyu, Biblia inasema, hakuridhia, hivyo akatengeneza vita apigane na Israeli. Kwa shambulizi aliloweza kulifanya la ghafla, na tazama, Biblia inasema watu kadha wa kadha katika Israeli walitekwa mateka na wengine waliuawa. Utakuja kuona ni vita iliyokuwa kali, haikuwa ya kawaida. Walishambuliwa kwa ghafla, wakapigwa, wakauawa, wengine wakatekwa mateka. Biblia inasema Israeli akaweka nadhiri kwa Bwana, akaweka nadhiri kwa Bwana ya kwamba Mungu, ukiwatia hawa mikononi mwangu, na tazama mimi nitaiharibu miji yao kabisa, nitaiharibu, sitaacha kiwacho chochote kiendelee kuishi mbele yangu, mbele yao. Mungu akasikia, na tazama akawatia hawa maadui mikononi mwa Israeli. Na tazama wakapiga vita, wakapewa kushinda na zaidi ya kushinda. Wakati safari inaendelea, na tazama, Biblia inasema watu wakavunjika moyo, wakakata tamaa kwa sababu ya njia waliokuwa wanaipitia. Hawakuwahi kuijua, hawakuwahi kuipitia, hawakuwahi kufikiri kama siku moja watapita katika mazingira kama hayo. Ni vile leo ambavyo mtu katika maisha unaweza ukakutana na jambo ambalo hukulitarajia. Umeanza biashara vizuri, lakini ghafla unaona mambo yanaharibika. Umeanza maisha vizuri, umeanza masomo vizuri, lakini ghafla unaona mambo yanabadilika. Umeanza maisha tu vizuri, ndoa na mahusiano vizuri kabisa, kwa amani na furaha, ndelemo, vifijo, vigelegele, lakini ghafla unaona vitu, mambo yanabadilika. Unajiuliza imekuwaje? Lakini kumbe kuna sababu iliyosababisha hayo. Na leo nataka nikwambie, naenda kuomba maombi ya kuahirisha ima kubatilisha mipango ya adui katika maisha ya watu. Watu wengi leo maisha yao yameharibiwa, mifumo yao imeharibiwa kwa sababu tu ya roho za adui, roho za wenye wivu. Penzi msikilizaji, unaweza ukawa na mtu ukadhani kwamba ni ndugu yako, ni rafiki yako, lakini usijue moyoni anakuwazia nini, anakuwazia nini. Biblia inasema moyo huwa mdanganyifu, una ugonjwa wa kufisha. Biblia inasema adui wa mtu ni yule wa nyumbani mwake.
Waswahili wanasema kikulacho kinguoni mwako. Kwa hiyo unaweza kuona mambo hayaendi sawa, vitu haviendi sawa, afya haiendi sawa, lakini kumbe tu kuna maadui wamesimama ili kukuharibia. Lakini usiku wa leo naenda kukuombea maombi ya kuahirisha, ya kubatilisha mipango ya adui katika maisha yako. Wala usiogope, haijalishi unayoyapitia, haijalishi ni jambo gani na limekuchukua kwa muda gani. Nataka nikwambie, nimemsihi Mungu, amenisikia na kuombea. Na wewe unayesikia neno hili linaenda kuyabadilisha maisha yako. Hautakuwa vile ambavyo umekuwa katika nyakati hizo za kupita. Ni swala la muda tu, ni swala la muda tu. Na Biblia inasema kila jambo na wakati wake. Sehemu inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita na tazama yamekuwa mapya. Haijalishi ulivyochafuliwa, haijalishi ulivyoharibiwa, Mungu ni Mungu wa majira na nyakati, ni Mungu wa wote wenye mwili. Anaenda kufanya kwa ajili yako kupitia maombi haya ya kuahirisha ama kubatilisha mipango ya adui katika maisha yako. Bwana Yesu na apewe sifa. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hiyo, kwa kadiri walivyoendelea, watu waliumia, walivunjika moyo, walikata tamaa kama nilivyotangulia kusema, kwa sababu ya njia waliokuwa wanaipitia. Lakini kilichotendeka ni kwamba Israeli wakasahau mambo ya safari na vikwazo vilivyokuwa mbele yao, wakaanza kumnung'unikia Mungu pamoja na Musa. Wakaanza kumnung'unikia kwamba kwa nini umetuleta katika nchi ili tufe? Heri tungebaki Misri. Heri tungebaki Misri. Mpenzi msikilizaji, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi hiki cha Kuna Uzima katika Neno la Mungu, Mungu ndiye anayejua hatima ya kila mmoja. Kwa hiyo amekukusudia wewe kukutoa katika eneo fulani, kukutoa katika eneo ambalo yeye Mungu analitaka na ameshaliandaa. Katika Yeremia sura 29 fungu la 11 anasema, na yajua mawazo ninayowawazia ni mawazo ya amani, ili kuwapa tumaini katika siku zenu za mwisho. Kwa hiyo haijalishi ni changamoto ipi unayokutana nayo, jua hatima yako iko mikononi mwa Mungu. Hatima yako iko mikononi mwa Mungu. Haijalishi changamoto unazozipitia, haijalishi tuko safarini, na mkuu wa safari yetu ni Mungu wa mbinguni. Ndiye aliyekubali, ndiye aliyeagiza kwa mkono wa Musa Israeli waondoke Misri waende nchi ya Kanaani. Safari hata leo ingali ikiendelea katika ulimwengu wa roho, tunatembea, tunatoka hatua kwenda hatua ingine, tunatoka hatua za baraka, hatua namba moja kwenda hatua zingine tena zilizo kubwa. Bwana Yesu na apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo hautakuwa kama ambavyo walidhani utakuwa hivyo. Hautabaki kwamba wewe uitwe maskini eti kwa sababu waliokutangulia mababu mabibi walikufa maskini. Nishakwambia Mungu ni Mungu wa majira, ni Mungu wa nyakati, ni Mungu wa wote wenye mwili. Wale waliposhindwa ni kizazi chao, lakini kizazi hiki ni kizazi cha ushindi, ni kizazi cha wabarikiwa. Na wewe ni miongoni mwa wale ambao Mungu anawawazia yaliyo mema, kuwapa matumaini, kuwapa faraja, kuwapa neema, kuwapa nguvu ya kushinda na zaidi ya kushinda. Lakini usijisahau, Israeli walijisahau, wakamnung'unikia Mungu na Musa. Wakatamani kurudi maisha ya awali, maisha ya utumwa, maisha ya dhiki, maisha ya adha, maisha ya mateso, maisha ya dhambi, wakatamani kuyarudia. Usitake kurudi nyuma, usitake kurudi nyuma. Sham walipoona kwamba hakuna namna ya kuweza kuvuka, wakati wanalia, Musa naye akatindikiwa pengine, lakini Mungu akaingilia kati. Mungu akaingilia kati, akamwambia, waambie Israeli wasinililie, badala yake waendelee mbele, waendelee mbele. Kwa hiyo usivunjike moyo katika njia unayoipitia, usivunjike moyo kwa sababu ya changamoto katika ndoa, usivunjike moyo kwa sababu ya changamoto katika hali ya uchumi, usivunjike moyo kwa changamoto iwayo yoyote ile. Aliyeianzisha safari katika maisha liza.
Alisha ya kabla na hata wakati. Ziko mimba nyingi zilizoharibika kwa umri wako, walikufa, hawapo. Lakini Mungu aliyeianzisha safari, haleluya, Mungu aliyeianzisha safari ya maisha yako ataimaliza, si mwingine, Mungu wa mbinguni, Mungu muumba mbingu na nchi, Yesu Kristo aliyeacha enzi na makao yake akaja hapa duniani ili kuikamilisha safari yako, ili safari yako iwe timilifu, iwe kamili, isiwe na hali ya myumbo wala kushindwa. Haijalishi mawimbi yanayoweza yakatokea katika safari. Nataka nikwambie, mkuu wa safari hii, haleluya, mkuu wa safari Yesu Kristo alisimama katika bahari ya Tiberia, alisimama katika bahari ya Tiberia, akaukemea upepo, akayakemea mawimbi, bahari ikanyamaza kimya, ikawa shwari, wanafunzi wakavuka salama. Nataka nikwambie, naenda kukuombea maombi ya kuahirisha ama kubatilisha mipango ya adui katika maisha yako, hata uvuke salama, hata uvuke salama. Acha kunung'unika, acha kujichanganya, acha. Najua wako ambao ni kusudi lao uharibikiwe, kusudi lao ushindwe, lakini Mungu wa mbinguni kusudi lake wewe ushinde, wewe ubarikiwe, wewe uinuliwe. Na nataka nikwambie, nimekuja mahali hapa, nimemsihi Mungu kama Musa wa leo ambaye Israeli wakageuka kumwambia Musa, tuombee kwa Mungu, tuombee kwa Mungu. Nami kwa dakika hizi nataka nikuombee, nataka nikuombee. Naacha dakika 25 mbele ili tu nikuombee. Haijalishi ni jambo gani gumu limeunyong'onyesha moyo wako, limekusikitisha, limekuvunja moyo, limekukatisha tamaa. Watu wanakusema vibaya, watu wanakusema vibaya, wanakuwazia vibaya, wanakutendea vibaya. Wako wachawi wanajaribu tu kukuloga, wamekuloga sana. I tell you, na kulogoa usiku wa leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye, na kufungua. Walifunga sanda katika mwili wa Lazaro, wakaandaa mazingira ya kumzika, wakapeleka wakamweka kaburini. Lakini ashukuriwe Yehova, akafika Yesu Kristo asiyeshindwa, Mungu wa wote wenye mwili.
Amen.
Akawauliza Martha na Mariamu nduguye aliyefariki, mmemweka wapi? Mmemweka wapi? Bwana anataka kujua biashara yako imezikiwa wapi. Bwana anataka kujua tumbo lako la uzazi limezikiwa wapi. Bwana anataka kujua ndoa yako imezikiwa wapi. Yako makaburi yamechimbwa katika ulimwengu wa roho kuzika watoto wako hai, kuzika akili za watoto, kuzika biashara za watu, kuzika mitaji ya watu, kuzika nyumba za watu, kuzika nia njema za watu. Kuna watu wamezikwa pasipo kujua, pasipo kupenda. Lakini Yesu alipofika akasema, mmemweka wapi? Wakapoint mahali pale wamemweka. Yesu akawaambia, liondoeni jiwe. Walipo tayari, walipotii, akamwita Lazaro, njoo huku nje. Naenda kuomba maombi ya kukutoa kwenye kaburi la waliokuandalia kuzika biashara yako, kuzika afya yako, kuzika ndoa yako, kuzika matumaini yako. Ni maombi yangu ufunguliwe. Na Lazaro alipotoka kaburini, Yesu akawaambia wale thenashara, wale wanafunzi, mfungueni, mwacheni aende zake, mfungueni. Mpenzi mtazamaji, mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa kipindi hiki rafiki cha Kuna Uzima Katika Neno la Mungu, nimekuja nami kama mtume wa Yesu Kristo kukufungua kwa njia ya maombi. Nikufungue kwa njia ya maombi, uachiliwe kwa njia ya maombi, ubarikiwe kwa njia ya maombi, uinuliwe kwa njia ya maombi, uhesabiwe haki. Yatosha ulivyolia, yatosha ulivyoteseka. Ni wakati Bwana ayafute machozi yako, nafsi yako ilivyojeruhika, nafsi yako ilivyoumizwa, yatosha sasa. Amekuja mwenye haki, amekuja ajuae sikitiko la moyo wa mtu ili akusaidie. Funika macho yako, funika macho yako. Nahitaji nikuombee maombi ya kuahirisha ama kubatilisha mipango ya adui katika maisha yako. Mfalme huyu alisimama ili kuzuia Israeli wasiendelee na safari yao. Kuna watu tu wanakusudia usiendelee na maisha mazuri, usiendelee kuzaa watoto. Wamefunga tumbo, ha? Wamefunga biashara, Wameharibu akili, wameharibu mipango ili tu usiendelee. Nataka nikwambie, amenituma, amenituma nikufungue, amenituma nikuombee maombi ya kukufungua. Funika macho yako. Nahitaji nikuongoze sala ya toba. Inawezekana umeokoka kabisa, lakini kutokana na changamoto unazozipitia ulishakosea kwa mawazo, kwa maneno, ima kwa matendo. Na zote hizo ni hila za adui ili kukuchanganya. Lakini amekuja Kristo ili akuweke huru usiku wa leo. Funika macho yako, na kama hujawahi kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, ni wakati wako mzuri. Tuombe. Nifuate kwa sala hii. Sema, Ee Mungu Mwenyezi, niko mbele zako, ninatubu leo dhambi zote nilizozifanya kwa mawazo yangu, kwa maneno yangu na kwa matendo yangu. Nisamee ee Bwana. Naomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu ya Jehanamu. Naomba uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima na matendo mema nitakayoanza kuyatenda kuanzia sasa. Nami nakuahidi namkataa shetani na kazi zake zote. Nitakufuata wewe Yesu na kukutumikia siku zote za maisha yangu. Ee Mungu nisaidie, naokoka na kuamini katika jina la Yesu. Ukiwa umefunika macho yako, tulia sasa. Changamoto gani unazipitia? Inawezekana ni mambo mengi. Kama ni mambo ya kifamilia, mambo ya uchumi, weka mkono wako kifuani ama kichwani. Na kama afya yako ni mgogoro, weka mkono wako mahali penye shida. Na kama una mgonjwa pembeni pale, msikizishe redio kwa sauti hii, na wewe mwenyewe unaweza kuweka mkono wako juu yake. Nami naomba. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sana wakati tena. Ndugu huyu amefunika macho yake na moyo wake ameuelekeza kwako Mungu wa mbinguni. Nami naomba kwa jina la Yesu Kristo kuahirisha ama kubatilisha mipango ya adui katika maisha ya mtu huyu. Amelia sana, ameomboleza sana, amedhikika, amedhalilishwa, amefedheheshwa, ameaibishwa kuliko. Lakini sasa Bwana, umfungue kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila laana, balaa, mikosi, mikasa, kila ugonjwa, TB, kansa, HIV, vidonda vya tumbo, pressure ya kichwa, pressure ya macho, pressure yoyote ile ya kupanda na kushuka, chochote, shida ya mifupa na namna zozote zile za uharibifu katika mwili huu, shetani achia, achia, achia. Shetani, najua unasikia tena unaelewa, achia, toka kwa jina la Yesu Kristo. Shetani toka, achia mwili wa mtu huyu, achia mishipa, achia mifupa, achia damu yake, achia jointi, achia nyama zote, toka, achia kwa jina la Yesu Kristo. Kila laana, balaa na mikosi, toka, achia kwa jina la Yesu. Tangu leo mtu huyu asimame, atembee. Tangu leo mtu huyu mikono yake isafike, isafike, asafishwe, atakasike katika jina la Yesu Kristo. Chochote anachoenda kufanya, kama ni biashara, kama ni kazi ofisini, popote alipowekeza afanikiwe. Natamka heri, natamka baraka, natamka mafanikio, natamka ushindi kuanzia sasa na milele ya maisha ya mtu huyu, akabarikiwe, akabarikiwe. Na kama kuna ugonjwa wao wote utoke, mazindiko yaliyowekwa ndani ya mwili wake kwamba asifanikiwe, na yafungua hayo, hizo nazo ni sanda, na zitosha kwa jina la Yesu. Mtu huyu afunguliwe, mtu huyu afunguliwe. Baba huyu, mama huyu, binti, Mvulana mzee huyu afunguliwe kwa jina la Yesu. Walioko wodini wamelazwa, natamka wafunguliwe. Walioko majumbani, popote pale alipo mtu huyu, maadamu amehiari moyo wake kuelekeza mbele zako Mungu, naomba afunguliwe. Asante Kristo, umenisikia na ndivyo unavyoenda kutenda, na zaidi ya haya namna utende kwa utukufu wako. Mara nyingi nimekuomba Mungu ukanisikia na kunijibu, hata sasa naamini wanisikia na unaenda kutenda muujiza juu ya mtu huyu katika jina takatifu la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi, naomba na kushukuru, sema amen. Mungu akubariki kwa maombi hayo nimekuombea. Amini kabisa Mungu anaenda kutenda. Kwa dakika zilizosalia, dakika 17, pengine tutakuruhusu hata kwa simu 1 2 3 kwa utakaye kwa hewani, basi unaweza ukapiga kama una muujiza umeshatokea pale katika maombi haya. Bwana amekufungua, karibu kwa ushuhuda, karibu kwa ushuhuda, na Mungu ayatende hayo kwako. Lakini mwisho yote ni kukaribishe tena katika ibada siku ya kesho. Nitakuwa na muda mzuri, sitakimbizana na dakika kama za hapa kwenye redio, lakini kanisani nitakuwa huru kabisa. Nitafanya ushauri, maombi na maombezi. Wengi waliofika wanashuhudia Bwana amewatendea. Wengine nimekuja nao hapa redioni, ulisikia shuhuda zao za vile ambavyo Mungu amewatendea mema. Mpenzi msikilizaji, usione tu kwamba mambo yako hayaendi, kumbe kuna vitu vimepandwa, vimewekezwa ndani yako vya kukuharibu. Wakati nafanya mkutano wa nje na semina ndani ya kanisa mahali fulani, natazama yule ndugu akafika akasema, baba mchungaji, umeomba kwa habari na umefundisha kwa habari ya watu kufunguliwa kiroho na kimwili pia, naomba unisaidie. Nikamwambia kulikoni? Akasema, katika maisha yangu naishi na nyoka na hata hapa niko naye. Nikamwambia yuko wapi? Akasema nina kichwa cha nyoka kiko mkononi mwangu, kiko mkononi mwangu, mkono wa kulia, mkono wa kulia. Sasa anaishi na kichwa cha nyoka. Nikamwambia kimekufa au kizima? Akasema ni kizima. Nikamwambia kwa hiyo unapoenda kuwasalimia watu, unapowashika watu, huwa unawashika pamoja na hicho kichwa? Akasema ndivyo ilivyo, naomba tu unisaidie. Kwa hiyo unaweza kuona mambo yako hayaendi, kumbe umekutana na mwenye kichwa cha nyoka. Ama unaweza kuona wewe mwenyewe vitu haviendi, lakini kumbe kuna kitu umepandiwa ndani pasipo kujua. Ni maombi yangu, nimeomba maombi ya kuahirisha au kubatilisha mipango ya adui katika maisha yako. Ufunguliwe, ufanikiwe na ubarikiwe. Karibu kesho katika kanisa la AGGCI, Assemblies of God Gospel Church International, mtaa wa Katundu, jirani kabisa na soko la Mbagala. Uliza kwa mchungaji Ngai, kwa mchungaji Ngai, najulikana kwa wema kwa hapa Geita, utanipata. Iko timu ya mapokezi, watakupokea, viongozi wa kanisa watakuleta, watakukutanisha nami, nitakushauri, nitakuombea. Utaingia ni mdhaifu, utaondoka unarukaruka, umefunguliwa. Itumie fursa hii, usikose. Njoo na sadaka ya shukurani, njoo na sadaka ya shukurani. Na kama uko mbali, sadaka ya shukurani unaweza ukaituma kwenye namba zizi hizi nilizokutajia, 0787 87 32 31. Tuma kwa namba hiyo, sadaka yako ya shukurani itafika. Niache kwa dakika hizi zilizosalia, karibu upige simu tukusikilize kwa ushauri, kwa maoni na chochote kile ambacho Mungu amekugusa kwacho. Karibu sana na Mungu akubariki. Amen. Na simu hapa imeingia, labda wacha nipokee kama mtandao utakuwa mzuri ili tuweze kumsikiliza msikilizaji huyu. Halo. Punguza sauti yako ya redio tafadhali. Halo, unapiga simu kutoka wapi? Unaitwa nani? Karibu.
Naitwa Benadeta Mhando, napiga simu kutoka Genge Saba.
Kutoka Genge Saba, karibu, tunakusikiliza.
Nashukuru mchungaji, nimebarikiwa na maombi yako uliokuwa unatuombea hapa.
Amina, amina, asante, asante.
Asante sana.
Basi Mungu akubariki, Mungu akupiganie, Mungu awatetee, awainue, awape kushinda katika jina la Yesu. Amen.
Amina.
Karibu kwenye ibada za kesho, karibu sana, asante. Amen.
Okay, karibu kwa simu ingine. Kama alo, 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 nakusikia. Nani unapiga simu kutoka wapi?
Mungu akubariki mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki. Napiga simu kutoka hapa Kishimbe.
Kishimbenzo Be.
Ndio, barikiwa na Kristo Yesu.
Haleluya, kila laheri. Mungu akubariki, ibada njema kesho.
Nimekuwa pamoja na wewe, nimepata kitu, nimejifunza kitu. Mungu akubariki sana.
Haleluya, kila laheri.
Barikiwe.
Kuna msikilizaji mwingine kwenye redio. Halo,
Hello.
unapiga simu kutoka wapi? Unaitwa nani?
Naitwa Fajes, niko hapa Katoro.
Upo Katoro, karibu sana.
Mimi mchungaji, naomba uendelee kuniombea.
Ndio.
Nina ugonjwa wa bandama una miaka mingi sana.
Ugonjwa bandama una miaka mingi.
Nilifika kwenye mahospitali kwa wataalamu mbalimbali, lakini ilishashindikana.
Nataka nikwambie yaliyoshindikana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Weka mkono wako kwenye hiyo bandama.
Ndio.
Weka mkono wako kwenye sehemu ya bandama. Katika jina la Yesu natamka uzima, natamka uponyaji. Bandama ipone tangu sasa, na utaleta ushuhuda Bwana amekuponya. Pokea uzima katika jina la Yesu, amen.
Amina.
Mungu akubariki, asante sana. Kuna msikilizaji mwingine. Halo? Amina, unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Monica, natokea Kulembela.
Toka Lulembela. Karibu, tunakusikiliza.
Mchungaji, nasikia mahubiri yako yamenibariki, nikawa naomba uniombee, biashara yangu inakuwa na mgogoro.
Pole sana. Basi Mungu ni mwema, abarikie na kuinua wanyonge wote, na kuombea biashara yako ikafanikiwe, na kila utakaloweza kutia mkono kufanya ufanikiwe kiroho na hata kimwili. Kwa jina la Yesu nimekubariki, amen.
Amen.
Mungu akubariki, asante sana. Mpenzi msikilizaji, Mungu akubariki. Kesho nitakuwa na muda mzuri wa maombi na maombezi na hata ushauri pia. Nikuombe usikose hii nafasi. Wengi wamebarikiwa, wanaotoka vijijini, wanatoka mikoani, wanatoka wilayani, wanafika, wanafunguliwa. Hebu usijinyime, usijizuie. Tumia hii nafasi. Nipokee, pengine itakuwa ni simu ya mwisho. Halo.
Hello.
Unapiga simu kutoka wapi? Unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel, napiga simu kutoka Geita,
Geita sehemu gani?
Geita Bomani.
Geita Bomani. Karibu ndugu yangu.
Asante sana mchungaji kwa maongezi yako na maombi yako, yaani nimejikita sana.
Mungu akubariki, na ninaendelea kukutamkia baraka wewe na familia yako na maisha yako, na kila ufanyalo liwe baraka kwa jina la Yesu, amen. Karibu kesho ibadani, tutembelee, tutakuwa na muda mzuri wa ushauri, maombi na maombezi pia.
Sana. Panapo majaliwa ya Maria.
Na iwe hivyo, tunakukaribisha karibu. Mpenzi msikilizaji, kungali zimesalia dakika 7, lakini katika hizi nihitimishe hivi kukukaribisha katika vipindi hapa kanisani, kanisa la AGGCI kwa Mchungaji Ngai. Fika, uliza Mchungaji Ngai pale napatikana, najulikana kwa wema. Bodaboda wanapafahamu, bajaji wanapafahamu, watu mbalimbali wanapafahamu. Itumie hiyo fursa, fika, fika, tutakuhudumia bila gharama, bila malipo. Zaidi sana nimesema njoo na sadaka ya shukurani. Lakini pia uliye mbali unaweza ukawezesha kipindi hiki kiendelee kuruka hewani. Ikiwezekana si mara moja kwa wiki, tunaweza kufanya hata mara mbili, hata mara tatu, inawezekana. Lakini wezesha kipindi hiki, maana ni gharama ya fedha inatumika. Kwa hiyo karibu nikukaribishe kwa chochote utakachowiwa kufanya, fanya, toa sadaka yako na Bwana atapata kukubariki. Sasa nahitaji nikuombee kwa kuhitimisha maombi haya, na wale ambao mko mbali na maeneo kabisa ya Geita msiweze kufika, makanisa ya AGGCI yametapakaa mjini na vijijini. Uliza kanisa la AGGCI, Utaingia pale na utahudumiwa. Lakini kama kanisa liko mbali la AGGCI, makanisa ya kiroho, makanisa ya Kipentekoste, ki-Assemblies, ingia mahali pale, pata huduma za kiroho. Waambie tu Askofu Daktari Ngai amenielekeza kutoka redioni nije munihudumie, watakuhudumia. Na yale yatayokuwa magumu, basi njoo, mimi nitakupokea, nitakuhudumia. Na simu yangu ni masaa 24, huwa sizimi. Karibu, Mungu akubariki. Katika jina la Yesu nazidi kubariki redio hii, uongozi wote na watumishi wote wa redio hii. Nabariki makanisa yote na wachungaji wote, watumishi wote wanaenda kusimama madhabahuni kesho. Mungu awatumie, Mungu awainue katika jina la Yesu Kristo. Mungu aibariki wilaya yetu ya Geita, Mungu abariki mkoa wetu wa Geita na viongozi wote wa serikali, watumishi wote, raia wote. Mungu libariki taifa la Tanzania na kuliinua. Salama, neema na amani yako itufunike katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.